Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante Mungu wetu mwaminifu, uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakurudishia sifa, heshima na shukurani kwa namna ambavyo Mungu wetu umetulinda, Baba yetu umetufadhili. Ninakushukuru Mungu mkuu, ninakushukuru Mungu uliyejaa rehema na kweli. Ninakutukuza Mungu wangu. Asante kwa namna ya kipekee kabisa, kwa jinsi ambavyo umeweza kutufadhili usiku mzima na hata umetukirimia siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Bwana, twende tukakutumikie. Ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa sababu ya uaminifu wako mkuu. Wewe ndiye Mungu ambaye umeendelea kutenda katikati yetu. Wewe ndiye ambaye umetufanya kuwa hivi tulivyo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi usiku mzima, kanisa lako na liseme sasa. Lakini ndiwe Mungu ambaye umetufadhili kwa namna ya ajabu sana. Ndiwe Mungu ambaye umetutunza kwa namna ya ajabu sana. Ndiwe Mungu utendaye kazi ndani yetu. Na hivyo nina kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako Mungu ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Tunaidhabihu mikononi mwako Mungu uliyejaa rehema na kweli. Tunayaweka mapambazuko yake katika wakati wake Mungu sahihi wa kimbingu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ya kwamba yote uliyoyakusudia katikati yetu Baba yakapate kutimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Mungu wangu mwaminifu kwa neema ya nguvu yako ambayo imetulinda na imekupendeza tena siku nzuri ya leo kwamba twende tukalitumikie kusudi lako Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu kwa neema hii ya kipekee e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya muda huu unapoenda kusema nasi neno lako la uzima. Baba yangu, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Karibu sasa Bwana ukatuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, na nikukumbushe tu hasa kwa watu walioko kwenye mazingira ya mkoa wa Lindi katika halmashauri ya Mtama. Leo tena tunaendelea na mkutano wetu wa Injili katika viwanja vya shule ya Naukauka. Ninapenda kukukaribisha wewe mtu wa Naukauka, watu wa Linoa, watu wa Namindoni, watu wa maeneo ya Nyangamala, maeneo yote yanayozunguka katika mazingira haya. Ninapenda nikukaribishe katika mkutano wetu huu. Huu ni siku ya 5 ya mkutano huu, na kesho Jumapili tunaenda kumalizia, na tukimaliza hapa tunahama tunaenda kwenye kijiji cha mbele, kijiji cha Nyangamala. Tutakuwepo kwenye kanisa la PSC kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashono. Pia tutakuwepo pale kwa wiki nzima kuanzia siku ya Jumanne. Kwa hiyo ninapenda kukaribisha leo katika viwanja vya shule ya Naukauka, lakini pia wiki ijayo tutakuwa kijiji cha Nyangamala kwenye kanisa la PSC kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Bernard Mashono. Nimekuwa nikijifunza na wewe. Ninajua kuna wakati mwingine wengine wameshindwa kufuatilia mfululizo wa somo hili kwa habari ya mavuno ya kiuchumi. Watu wengi nilisema kwamba ninazo sababu ambazo nataka niseme na wewe kwa nini watu wengine hawapokei mavuno yao ya kiuchumi. Wanamtumikia Mungu vizuri lakini hawapokei mavuno yao ya kiuchumi. Nimekuwa nikizungumza sababu kadhaa. Wakati wengine kuna watu wengine hawakuweza kufuatilia mfululizo kwa sababu za kiufundi, lakini yote tunamtukuza Mungu, yeye afanyie mambo kwa upendo wake na kwa kusudi lake. Kwa hiyo mimi nina sababu tu nyingi za kuweza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo leo ninataka niendelee kwa ajili ya somo hili. Leo ninataka nikueleze sababu nyingine kwa nini watu wengine huwa hawapokei miujiza yao ya kifedha, miujiza yao ya kiuchumi. Nitakueleza sababu nyingine leo. Sababu nyingine ni hivi: kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba wanastahili mavuno ya kifedha kutoka kwenye kiti cha enzi. Unajua maana yake ni nini? Wana shida ya ya wanaita wazungu inferiority complex. Wana shida ya kujisikia wao ni watu duni. Ni watu duni. Na mtu ambaye anaweza kujisikia kuwa yuko duni, unajua ni kwa sababu gani? Inawezekana pia kwa sababu ya mazingira aliyozaliwa na kukulia. Moja ya eneo moja ambalo ninaweza nikalisema, watu wanapokuwa hawana fedha, watu wanapokuwa ni maskini, wanaweza wakawa wanasumbuliwa na inferiority complex. Wanaweza wakawa wanasumbuliwa na shida ya kujisikia wao ni watu duni. Wanaweza wakawa wanasumbuliwa na shida hii. Moja la eneo ambalo linaweza likawafanya watu wajisikie hivyo ni kwa mfano, watu wanaweza wakajiona wao hawana elimu. Kwa sababu ya kutokuwa na elimu, wanaona wazazi wao hawana elimu, baba na mama zao hawana elimu, wanajiona kama ni watu ambao wamekulia kwenye mazingira ya umaskini. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanaona kwamba umaskini labda ni fungu lao. Nimepata kusikia maneno ya watu wa namna hiyo. Sikiliza, umaskini sio fungu lako ndugu. Tena unapaswa kuukataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe umezaliwa maskini, lakini hupaswi kuwa maskini na hupaswi kufa ukiwa maskini. Wewe ni mtu tajiri sana. Kwa unapaswa kujua namna ya kumtumikia Mungu vizuri uweze kukua kiroho. Unapaswa kutembea katika mapenzi ya Mungu uweze kupokea muujiza wa fedha, muujiza wa kiuchumi. Kwa hiyo maneno kama hayo sio maneno mazuri ya kukatisha tamaa, eti kwa sababu tu umezaliwa kwenye hali ya umaskini, umezaliwa kutoka kwenye familia ya kimaskini. Hiyo sio sababu ya wewe kushindwa kupata neema ya muujiza wa kifedha. Mungu anaweza akakutumia wewe akaachilia muujiza wa kifedha kwako. Anaweza akaachilia muujiza kupitia kwenye mifugo, kwenye mashamba, kwenye biashara, au kupitia eneo lolote lile ambalo Mungu anaweza akalitumia akaachilia muujiza kwako. Anaweza akafanya hivyo. Kwa unaona baadhi ya maelfu ya watu wamekuwa na udhaifu huo, wamekuwa na mipaka, hawawezi hata wakatafakari kwamba Mungu anaweza akawapa wao muujiza wa fedha. Hawawezi hata wakatafakari kwamba Mungu anaweza akawapa miujiza ya gari, anaweza akawapa muujiza wa kupata nyumba, anaweza akawapa muujiza wa wao kuweza kufanya jambo kubwa. Umaskini unaweza ukawa ni sababu ya watu hawa kutokuwaza hivi, na watu wengi wamelipokea hilo wakajikuta maskini wa Mungu wanaingia kwenye matatizo makubwa sana. Pendo mwana wa Mungu, mimi sizungumzi kwa habari ya mambo ambayo watu huwa wanayafikiria, lakini nataka nizungumze kwa habari ya kitu cha kiroho zaidi, kwa habari ya mafanikio, kwamba ni sehemu ya fungu letu tukimtafuta Mungu. Ni sehemu ya fungu letu, mpendwa wangu. Ni sehemu ya fungu letu sisi kuweza kufanikiwa. Ni sehemu ya fungu letu. As long tunaishi kwenye ulimwengu huu, ni fungu letu kufanikiwa. Mwanangu, wewe hujaandikiwa kuwa maskini. Mungu anataka kukuunganisha na muujiza wako. Na kama Mungu anataka kukuunganisha na muujiza wako, basi kuna namna hupaswi kukubali sauti ambayo inakufanya wewe ujisikie kuwa mnyonge. Wewe sio mtu mnyonge katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uko muujiza wako. Ninataka uungane pamoja na mimi, tuendelee kumlingana Bwana kama Yakobo alivyomwambia yule malaika, akamwambia sitakuacha mpaka sitakuacha usiponibariki. Hili ndio ombi langu kwamba tuendelee kumsihi Mungu kwa habari ya miujiza ya kifedha. Ndugu yangu, tuendelee kumsihi Mungu. Kuna watu wengi hawapati miujiza ya kifedha kwa sababu wao wenyewe hawaamini kwamba wanastahili muujiza wa kifedha. Hawaamini maskini wa Mungu wao wenyewe hawaamini. Hawaamini kwa sababu gani? Kwa sababu wanajiona wao ni watu duni, wanajiona wao ni watu inferiority. Kuna watu wengine nimeona wamekuwa wakijisikia kuwa ni dhaifu kwa sababu mbalimbali.
Watu Mungu amewaita kwenye huduma kubwa, lakini wanajiona wao ni watu dhaifu, hawastahili. Sikiliza mpendwa wangu, hebu inuka katika jina la Yesu. Mungu anataka kufanya muujiza mkubwa wa kifedha juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anatamani kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri wewe ukarudi magotini, tukaendelea kumuomba Mungu. Tukaendelea kumuomba Mungu aachilie muujiza, aachilie muujiza kwenye maisha yako ya kiuchumi. Mungu anataka kuachilia muujiza wako wa kiuchumi ukaweze kufanikiwa. Mungu anatamani kufanya hivyo kwa jina la Yesu. Ninataka nikupe siri moja, mpendwa mwana wa Mungu. Sitamani uwe muhanga wa maneno ambayo unayazungumza kwa kinywa chako kwa sababu ya udhaifu ambao unaupitia. Unapotangaza kwa kinywa chako kwa habari ya udhaifu unaopitia, maana yake unazitangazia mbingu na nchi kwamba hutaki kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Na kwa jinsi ambavyo unakili maneno haya yatakuwa yanazunguka kwenye maisha yako. Biblia inasema kifo na uzima vipo katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo ninataka nikupe siri hii, usikubali kuingia kwenye mtego wa adui, wewe kuwa unakili udhaifu ambao umekufanya wewe kuwa mtu mnyonge, mpaka unajiona mnyonge, mimi sijasoma, mimi sijaweza kufanya biashara hii, kwa unajiona wewe ni mnyonge. Nataka uinuke kwa jina la Yesu. Wewe si mtu mnyonge, mpendwa wangu. Wewe sio mtu mnyonge hata siku moja. Wewe sio mtu mnyonge. Unajua, unaweza ukawa unajiona wewe sio mtu mwenye fedha, sio mtu tajiri, lakini sio sahihi wewe kutangaza udhaifu wako huo mbele ya watu, mbele ya ulimwengu. Sikiliza, Mungu alizungumza na Yeremia akamkataza kuwa anajadili mipaka ya uweza wake. Alimkataza Yeremia akamwambia, sitaki nisikie ukitangaza mbele ya watu udhaifu ulio nao wa kimwili. Sikiliza maneno haya, Mungu anazungumza na Yeremia kwenye sura ya kwanza. Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema. Yeremia mwenyewe anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Mpendwa wangu, nadhani unaweza ukaona maneno haya ambayo Bwana Yesu Mungu wetu aliye hai anamuonya Yeremia kutangaza udhaifu wake mbele ya watu. Anamuonya, anamwambia sitaki kusikia unajiita kwamba wewe ni mtoto mdogo. Na ndivyo ambavyo watu wengi wameweza kujiona kwenye maisha yao, wamekosa miujiza ya kifedha kwa sababu wao wamekuwa na weakness, wamekuwa na inferiority complex ndani yao, wamekuwa na mazingira ambao wanajiona wao ni watu duni, wanajiona watu ambao hawajasoma, wanajiona kama kwamba watu wasiokuwa na kitu. Lakini ninataka nikueleze mpendwa, ahadi ya Mungu imegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Inasema Mungu ndiye Mungu ambaye huwa anawainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwainua na kuwaketisha pamoja na wakuu. Huyo ndiyo Mungu. Ndiyo kazi ya Mungu. Mungu huwa anatuinua kutoka mavumbini na kutuinua na kutuketisha pamoja na wakuu. Mungu hajakupa wewe roho ya uoga. Kwa hiyo huna sababu yoyote kutembea kwa unyonge. Mungu hajakupa roho ya uoga. Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Mungu hajatupa sisi roho ya uoga, bali roho yenye nguvu, roho ya upendo, roho yenye neema na uwezo. Hiyo ndio roho ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo ulimi wako unaweza kuamua maisha yako unayoyapitia. Ulimi wako unaweza ukaamua kila ambacho unataka ukipitie. Tunaonywa kwa neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 mstari ule wa 3 mpaka wa 8, namna ambavyo tunaweza tukala matunda ya vinywa vyetu. Mtumishi wa Mungu Yakobo anasema, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi, ili wamtii. Hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Maana kila aina mnyama na ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Ninachotaka kusema hapa ni nini, mpendwa wangu? Ulimi wako unaweza kuamua future maisha yako. Ulimi wako unaweza kuamua maisha yako ya mbeleni. Ulimi wako unaweza kuamua. Unachokizungumza ndicho ambacho kinatokea. Unachokikiri ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza kukiri vitu katika mapenzi ya Mungu. Ni vizuri ukajifunza kukiri vitu katika ushindi ili viweze kutegemeana, viweze kutokea katika mapenzi ya Mungu. Kesho yako iko mikononi mwako. Kesho yako iko katika ulimi wako. Unaweza kuiactivate, unaweza kuitamkia kesho yako. Unaweza ukaitamka kwa kinywa chako. Unaweza ukatamka, mpendwa wangu. Unaweza ukatamka toka kwenye mazingira ya kutokuamini. Tembea katika mazingira ya kumwamini Mungu. Tembea katika mazingira ya kumthibitisha Mungu. Tamka kwa kinywa chako na mambo yatatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukitamka kwa imani, Bwana Yesu anazungumza jambo moja. Anasema, amini amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu kung'oka na kutupa baharini, asipoona shaka moyoni mwake, anasema kwamba jambo hilo litatokea. Jambo hilo litatokea. Kwa nini? Anasema kwa sababu yoyote muyaombayo katika sala mkiamini yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo mpendwa wangu, tunaweza tukakiri. Maombi yanaambatana na ukiri. Maombi yanaambatana na ukiri wa mambo mbalimbali ambayo tunayataja mbele za Mungu, na kwa hakika yanatokea. Ndio maana Biblia inasema tukimkiri Yesu kwa vinywa vyetu na kuamini moyoni mwetu kwamba Kristo alikufa na siku ya tatu akafufuka, Biblia inasema kwamba tutaokoka. Unaweza ukaona kwa sababu ya ukiri sisi tunapata wokovu. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikaombe na wewe pia. Nataka nikaombe pamoja na wewe. Ni kweli inawezekana kabisa unatamani kupata muujiza, muujiza mkubwa wa fedha. Nataka tu nikukumbushe, nataka nikaombe na wewe kwa ajili ya muujiza wa kifedha. Nataka nikaombe kwa wewe kwa muujiza wa kifedha. Kama hukuwahi kuamini, ninataka uamini kwamba Mungu anaweza kafanya muujiza juu yako. Nimepata shuhuda za watu wengi ambao Mungu aliwapa muujiza wa kifedha. Nimeona watu Mungu akifanya muujiza wa kifedha. Mimi binafsi ninazo shuhuda nyingi. Mimi binafsi mwenyewe ninazo shuhuda nyingi kwa sababu nimemwona Mungu ambaye ametoka Mungu alivyonifundisha kuomba kwa ajili ya miujiza. Nimekuwa nikiomba jambo kwa habari ya muujiza na Mungu nimemwona akifanya. Nimemwona Mungu akifanya miujiza ya kifedha. Mambo mengine sio muda hautoshi sana kuweza kuyazungumza, lakini nimeshuhudia pia watu wengine hata kupitia kwenye madhabahu hii tumeomba kwa ajili ya watu ambao Mungu aliwapa neema ya kulima ufuta, ya kuendelea kutunza mikorosho, ya kulima mbaazi. Tumeona Mungu amewainua katika mazingira ambayo walionekana ni watu duni kabisa, lakini waliweza kusimama na wakaweza kufanya mambo makubwa. Kuna mtu mmoja alilima ufuta, tuliomba sana kwa ajili yake wakati tunamwombea alivyokuwa analima, Tukamwombea sana. Alikuwa ameshika ile mbegu akasema, mchungaji, niombee mbegu hii, ninapoipanda ninatamani nilime niweze kuvuna mwakani, nataka nijenge nyumba yangu. Na kweli Mungu amempa neema, ameweza kuvuna, ameweza kununua eneo na anategemea kujenga nyumba yake. Sikiliza, Mungu anaweza akafanya muujiza wa kifedha. Mimi nimelithibitisha jambo hili kwa mikono yangu mwenyewe, nimemthibitisha Mungu anaweza akafanya muujiza wa fedha. Na kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya muujiza wa fedha, ningetamani niombe kwa ajili yako ambaye unatamani kumpokea Yesu Jumamosi ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unataka kuokoka, ninataka niombe kwa ajili yako mpendo wangu. Na wewe ambao unatamani kuokoka, hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana unirehemu. Ninaomba Mungu wangu unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini jioni ya leo Baba yangu ninatubu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe Bwana. Ninaomba unisamehe Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Uniongoze, uniokoe, unitakase katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninajitoa sadaka kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Hongera sana kwa kuokoka mpendo wangu. Hongera sana kwa kuokoka. Nitafurahi nikiweza kupata majina yako wewe ambao umeokoka leo, ili tuendelee kukuombea, Mungu aendelee kukuimarisha. Lakini ninataka nikuombe kwa ajili ya muujiza wa fedha. Wewe ambaye unasadiki Mungu anaweza akafanya muujiza kwa ajili yako, nataka uweke mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, neno lako li hai na neno lako haliwezi likakurudia bure Bwana. Kama mvua inyeshavyo inavyoweza kunyeshea ardhi, mvua yoyote inavyonyeshea ardhi huwa inatuama kwenye ardhi na kusababisha mbegu kuweza kuota, mbegu za matunda, mbegu za miti, mbegu za nyasi, na hivyo kuna matunda yanaota, e Bwana. Baba, ndivyo neno lako linavyofananisha, e Bwana. Neno lako haliwezi likakurudia bure, lazima liweze kutimiza mapenzi yako, e Bwana. Kwa kusudi hilo ndio maana watoto wako hawa leo wameokoka, maana wamesikia neno lako likisema kwamba wakimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wataokolewa, na ndivyo ambavyo wameokoka tena asubuhi ya leo, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya mbegu hii, Mungu wangu aliye hai. Na mimi ninawadhabihu mikononi mwako Mungu, uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa. Ninaomba Mungu ukapate kuwasaidia. Ninaomba Mungu ukapate kuwaimarisha. Ninaomba Kristo ukapate kuwaimarisha tena, wakaweze kusimama imara, wakaweze kusimama imara katika kazi yako, waweze kusimama imara Mungu wa miungu, waweze kusimama imara Bwana wa mabwana, waweze kusimama imara tena katika jina la Yesu Kristo, waweze kuinuka tena Bwana, waweze kuinuka tena Kristo, waweze kuinuka tena Bwana wa mabwana, waweze kuinuka tena kukutumikia wewe. Na mimi ninawadhabihu mikononi mwako, wako watoto wako miongoni mwao, e Bwana, wametamani kukutana na muujiza wao, wametamani kukutana na muujiza wa fedha. Nami ninawaombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Baba ukawakumbuke. Baba, ninaomba wakumbuke. Mungu wangu ninayekutumikia, ninaomba wakumbuke. Wakumbuke Bwana, wakumbuke ukawatendee muujiza. Wakumbuke Mungu mwaminifu ukawatendee muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba muujiza wa fedha kwa ajili ya baba huyu. Ninaomba muujiza wa fedha kwa ajili ya baba huyu. Muangalie mtoto wako huyu, amefanya biashara miaka mingi, lakini hakuwahi kujua kwamba Mungu unaweza kutenda muujiza. Na mimi ninamwombea muujiza sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Muangalie mtoto wako huyu, amekuwa ni mfugaji wa muda mrefu, lakini amekuwa hajui kwamba Mungu unaweza ukafanya muujiza. Ninamuinua mikononi mwako Bwana, ninamuinua mikononi mwako Kristo, ninamuinua mikononi mwako Bwana mabwana, ninamuinua mikononi mwako Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa. Ninamuinua mikononi mwako Mungu mkuu. Ninaomba ukamtendee muujiza, ninaomba ukamtendee muujiza, ninaomba ukamtendee muujiza Bwana. Muangalie mfanyakazi huyu aliyeajiliwa, Anatamani kuona muujiza wako Bwana, nami ninamwombea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Ukamtendee muujiza Kristo, ukamtendee muujiza Bwana wetu, ukamtendee muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Sante kwa ajili ya ufalme wako unaoenda kuachilia juu yetu Jumamosi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea kuudhabihu mkutano wetu wa Injili leo tena tunapoendelea katika kijiji cha Naukauka. Mungu mkuu ukawe pamoja nasi. Mungu mwenye neema ukatufadhili. Mungu mwenye nguvu ukatutangulie Bwana. Tunatamani kuyaona matendo yako makuu kupitia kwenye mkutano huu. Neema ya nguvu yako Baba ikawe juu yetu. Neema ya utukufu wako Mungu ikapate kutufunika, na Bwana ukapate kuinuliwa katika mambo yote. Kuna watu leo watakuja kwenye viwanja vya shule ya Naukauka, wanatamani kuponywa, wanatamani kuokolewa, wanatamani kusafishwa uovu, makosa na dhambi, wanatamani Mungu wangu na Baba yangu wamekaa kwenye vifungo muda mrefu, wanatamani kufunguliwa leo tena. Na mimi ninatangaza Jumamosi ya watu kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiteka nyara anga lile, Mungu likapate kukutii wewe na kupokea neema yako ya wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakushukuru Baba, maana wewe uko pamoja nasi. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Umeokoka leo? Ni mara yako ya kwanza kuokoka kabisa, au labda ulikuwa umeanguka na umerudi mbele za Bwana? Ningetamani kusikia ushuhuda huu. Twende tukamtukuze Mungu, lakini pia tutatumia nafasi kuendelea kukuombea. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru wa Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.